Inakuwaje? Karibu kwenye YouTube channel ya kwetu, tunajua tunakupatianga story ambazo zina trend katika mitandao za kijamii. Baada tu ya hapo jana Allan Kiuna kuweza kupumzishwa nyumbani kwake kule Kiambu ama kuweza kuwa laid in rest kule Kiambu. Kumbuke tu kuna issue ambayo pia imeweza kutokea, ikisemekana kuna mtu mmoja kwa katika kanisa lake ambaye pia inaonekana ni kama alikuwa mshirika wake, anasema inasemekana kwamba alikuwa ameweza kupeleka kesi mahakamani akidai kwamba mwili wa Allan Kiuna uweze kufufuliwa au uweze kufanyiwa fresh postmortem, kitu ambacho pia kimeweza kuwashangaza watu wengi zaidi pale katika mitandao za kijamii, kishangaa tu mbona kuweza kusema hivyo kabla basi hajaweza kuzikwa hapo jana, ikisemekana kwamba ama koti imeweza kusema kwamba hakuna reason muhimu ya kuweza kufukua mwili ambao pia uliweza kuzikwa hapo jana. Kumbuke tu ni kitu ambacho pia watu wengi sana wameweza kumkemea pale katika mitandao za kijamii, na pia tu imeweza kuwashangaza watu wengi sana, na pia Kathy Kiuna ameweza kutoa comments zake akisema kwamba huyo sio mshirika wake ama hajawahi kuweza kumuona katika JCC, kulingana tu na statement ambayo pia ameweza kutoa na akisema kwamba ni kitu ambacho pia ni unfortunate sana, pia yeye mwenyewe kimeweza kumshangaza baada ya huyo mtu kuweza kujitokeza kujaribu kuweza kuweka kesi katika koti, lakini imesemekana kwamba ana evidence ambao pia ama yoyote ambao pia anaweza kuwekelea on the table kuweza kusema kwamba mwili uweze kutolewa au uweze kufanyiwa postmortem, kitu ambacho pia watu wengi sana wameweza kusema labda tu alikuwa na nia nyingine ambayo pia haiwezi kueleweka kabisa. Kumbuke tu pia watu wameweza kumkashifu pale katika mitandao za kijamii kwa sababu ni kitu ambacho pia kimeweza kushangaza watu wengi zaidi baada tu ya wewe kuweza kujitokeza hivi leo. Kumbuke tu ni story ambazo pia ni baadhi tu ya story ambazo pia zimekuwa zikitrend katika mitandao za kijamii hivi leo kuhusiana tu na baada tu ya kifo cha Allan Kiuna kuweza kufariki pia, na pia watu wengi sana kuweza kumwomboleza, ikiwemo tu naibu wa rais wa hapa nchini Kenya. Kumbuka sisi tunakupatia tu story ambazo zinatrend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.